Amen.
Kama unafikiria we jaribu. Testi mitambo. Testi mitambo. We njoo tu hapa testi mitambo. Uone kama tunachokihubiri ni kitu cha mchezo mchezo. Luka 8:28.
Biblia inasema kitabu kile cha Luka sura ya 8 na mstari wa 28.
Ndio. Ehe.
Neno la Mungu linasema, alipomwona Yesu alipiga kelele, akaanguka mbele yake akasema kwa sauti kuu, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu?
Ehe. Ehe. Mwana wa Mungu aliye juu. Yes.
Nakusihi usinitese.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana walokole hatubembelezi mapepo, walokole tunakemea mapepo na mapepo yanatoka, kwa sababu huyo Yesu anaye tunayemhubiri mahali hapa ndio yupo ndani yetu, yupo ndani yetu. Tuna uwezo na mamlaka wa kutiisha mapepo, wa kutiisha majini, wa kutiisha wachawi, wa kutiisha magonjwa.
Amen.
Magonjwa yanapona kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Walikuwepo waliofungwa na majini elfu. Oh, Yesu alipofika akasema ya kwamba unaitwa nani? Yale mapepo akasema tunaitwa Legion kwa sababu yalikuwa mengi. Yesu akasema uwatoke, tokeni mwachie mtu. Oh, mapepo yakamwachilia mtu. Hata leo tuna uwezo, tunamtangaza Yesu anatenda hata leo. Haleluya.
Amen.
Siku moja nikasikia wanasema, unajua Yesu alifanya miujiza kwa sababu alizaliwa wakati wa miujiza. Ngoja nikwambie, yawezekana kweli alizaliwa wakati wa miujiza sasa na akili yake, lakini Yesu alipokufa miujiza haikuishia pale. Miujiza haikuishia pale. Mamlaka tumepewa, uweza tumepewa, nguvu tumepewa ya kuweka mikono juu ya wagonjwa nao wakapata afya. Oh, ninatangaza, wanatangazia watu wa Sahare, yupo Yesu anayeweza, yupo Yesu anayeponya kansa, yupo Yesu aliyeponya waliolemaa, walioparalyze, yupo hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mwanamke mmoja aliteseka miaka 12, alikuwa anatokwa na damu. Biblia inaeleza kwamba aligharimiwa sana mali zake, alienda kwa madaktari wengi lakini hakupata nafuu. Alienda kwa waganga hakupata nafuu. Yawezekana kabisa alienda wakamwambia leta kuku, yawezekana kabisa alienda wakamwambia leta mbuzi, leta kondoo, mpaka mali zake zikaisha. Oh, ilipofika akakutana na Yesu, akagusa pindo lake, mara akakauka, ile damu iliyokuwa inamtoka ikakauka. Nasi tunamtangaza Yesu yuko mahali hapa, wala hajachuja.
Amen.
It's a brand new, it's a brand new, it's a brand new.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Uwezo wa Mungu aliye hai haujachuja, tunao mahali hapa, na ndio maana tuna ujasiri wa kuzitangaza habari zake, za kutangaza habari zake. Walikuwepo walio paralyze miaka 38 wamekaa kwenye vitanda. Yesu alipofika akamuuliza yule mtu, unataka kuwa mzima? Akasema ni kweli ninataka kuwa mzima, lakini mara napojaribu kuingia kwenye birika nipate uzima, birika la maji yaliyotibuliwa na malaika. Oh, kuna mmoja anakuja mbele yangu, kuna mmoja aliyekuwa anakuja mbele yangu, kwa hiyo sipate uponyaji. Yesu akamwambia beba godoro lako uende. Nasi tunaweza kutangaza waliofungwa wafunguliwe.
Amen.
Uwezo wa Yesu uko mahali hapa. Yes.
Amen.
Kuna magonjwa ukienda hospitali wanakwambia kwa kweli ili gonjwa hatuna uwezo nalo. Mimi mwenyewe ni daktari, tunakwambia umefika kwenye stage ambayo tunakupa palliative care ili uweze kuishi tukupunguzie maumivu. Tunakuwa tunakupiga panado na sindano za kupunguza maumivu, lakini ukija kwa Yesu hakuna kinachoshindikana. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hata kama umekaa na majina mapepo na mashetani miaka 1000, ni sekunde moja tu, oh, jina la Yesu linatoa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatuhitaji kuchukua Biblia na kuanza kusoma eti mtu pepo limeanguka, unachukua Biblia.